Naitwa Zanana, lakini wengi wamekuwa wakinifahamu kwa jina la Zanana Juice, kutokana na kazi yangu ya kutengeneza fresh juice, lakini apart from that mimi ni mtu ambaye napenda sana masuala ya afya. So leo na kitu changu kikubwa ambacho nimetaka kuintroduce kwenu ni Zanana Health Living. Na nikisema Zanana Health Living ni kwa upana, yani tutakuwa tuna deal na vitu vingi sana kwa upana, afya ya ngozi, afya ya akili, afya ya joints na vitu kama hivyo. As I said earlier kwamba mimi ni mtu ambaye napenda sana masuala ya afya. Kwa hiyo kwa leo, I mean, before naona watu wamekuwa wakiniona zaidi nikiwa naelezea vitu vya afya, how to keep your health good na nini na nini hivyo. So leo kwa unyenyekevu mkubwa napenda kutambulisha bidhaa zangu mpya zinazohusiana na afya ya ngozi kwa ujumla. Kwa hiyo kama ambavyo mmekuwa mkinisupport kwa muda mrefu zaidi ya almost miaka 10 naweza kusema. Kwa hiyo nategemea pia support yenu kwenye hiki kitu kipya ambacho naenda kukifanya, ni afya ya ngozi kwa ujumla. Na apart from that, sijakurupuka tu, this project nimeanza kuifanyia kazi ni miaka 2 sasa, na kilichonifanya au kunichochea kufanya hii project kwanza ni afya, lakini pili mimi mwenyewe personally ni muhanga wa ngozi mbaya, especially kwenye swala la chunusi. Mimi huwa na chunusi nyingi sana. Kwa hiyo nilikuwa nimeshahangaika sana sana kuangalia ni jinsi gani ambavyo naweza nikaondoa chunusi zangu usoni, na naelewa hili ni tatizo ambalo linawaface watu wengi, chunusi zinaondoa confidence and stuff like that, kwa sababu naamini ngozi ni confidence ya kwanza. So from there nikaamua kufanya research and now we are here. As I said, it has been 2 years now. So kwa unyenyekevu mkubwa natumai mtaendelea kunisupport kama ambavyo mlikuwa mkinisupport earlier. Na huyu rafiki yangu yeye pia tayari ameshatumia product zangu na ameona matokeo yake. That's why she's here now. So thank you so much.
Kwa niaba ya Zanana tunawashukuru sana kwa kuja na kutuvumilia pia kukaa kutusubiria. Mimi nikiwa kama rafiki yake nimekuja kumsupport kwa sababu anafungua biashara yake mpya na tunahitaji watu wengine pia wamsupport kama mimi ninavyomsupport. Zanana anapenda kama mimi, anapenda mazoezi, anapenda kula vyakula vizuri, anapenda ngozi nzuri. Kwa hiyo naona alivyokaa akatafuta, akaona ni kitu gani kizuri ambacho kinawafaa na yeye ametumia, ameona ni kizuri kwa watu, akaamua kutuletea. Mimi mwenyewe nina tatizo la ngozi sana, napataga sana pimples sana sana, yaani zinanisumbua mpaka na kuna muda nakosaga yani hadi confidence. Kwa hiyo alivyoniambia na face wash na sunscreen na nini, nikamwambia ngoja tujaribu, kama ikinipenda na mimi nitakuwa wa kwanza kuwa convince watu watumie, kwa sababu siwezi kumconvince mtu atumie kitu ambacho mimi sijawahi kutumia, itakuwa ni muongo. Kwa vitu vyake ni vizuri, havichubui, haviharibu, lakini unakuwa yeah. Kwa karibuni sana, mumsupport kama tulivyokuwa tunamsupport kwenye juice, tuje sasa hivi tumsupport kwenye beauty product.
Anza biashara ya mikanda ya tumbo itawachanganya wengi, kwa sababu wengi wanaamini wanaopenda kuvaa mikanda ya tumbo ama wanaoshauriwa ni wale ambao wametoka kujifungua. Umeianza kwa sababu Paula labda amepata mtoto, ukasema
Hapana. Aliwaambia Paula amepata mtoto nani na nyinyi?
ako bado hajajifungua,
Tumeona kwenye mitandao.
Nani ambaye Paula ana mimba?
Kwenye mitandao waliposti wameonekana kama amejifungua.
Tulikuona wewe umembeba mtoto mdogo na tunajua amepata.
watu wakahusisha, yani kitendo cha kubeba mtoto mchanga na mitandao ikahusishanisha.
Bibi, mtoto mchanga.
Zile video alafu ni za zamani. Mdogo wangu wa mwisho alijifungua, yani ndo watu tu, unajua sijui watu wa Instagram wanakuwaje. I don't know. Yaani kitu wanaweza wakawa wako nacho, afu ghafla tu akaibuka ndio wakitoa, hata kama ni kitu cha zamani, mtu ukiona unahisi ni cha leo. Lakini zile video ni za zamani sana na yule ni mtoto wa mdogo wangu. Yeah, ndio maana ukiona zile picha,
Kwa hiyo bado hajajifungua. Bado hajajifungua.
Alikwambia ana mimba?
Naulize pia.
Alikwambia ana mimba?
Kwa hiyo unajiita bibi, unajiita bibi.
Kwa Paula sio mjamzito.
Aliwaambia.
Unajiita bibi.
Unajiita bibi.
Ukisema bibi ajaye.
Sasa tu nikaamua nikaona tu umri umeenda nikajiita bibi. Kwani kuna tatizo gani?
Eh? Ndio kuvimba mashavu, miguu.
Nani amevimba mashavu? Nani amevimba miguu?
Paula.
Umemwona wapi?
Mpaka mikono jamani.
Umemwona wapi?
Yani
Shemeji yetu yule.
kuweka sawa tu Kajala, tuende nao vizuri.
Okay.
Mitandaoni wengi walivyoona mabadiliko, hata ile kupunguza Uliposti kwenye baadhi ya maeneo wakaconnect ya kwamba ni mjamzito, na ni jambo la furaha, naamini kila mtu kupata mtoto na nini.
Yes.
Kwenye situation kuweka kama hajajifungua, tutegemee atapata mtoto mwaka huu ama tutegemee.
Inshallah kama ikitokea mtaona, kwa sababu mtoto hawezi kufichwa.
Kweli.
Kwa hiyo ikifika tayari Paula amepata mtoto, wote mtajua, mtakuja hata kwenye 40 tutakula wote ubwabwa, tumtoe mjukuu. Au mnasemaje?
Ndio.
Sasa
Unajisikiaje lakini kwenye hiyo hali ambavyo ya kuja kuwa bibi ambaye
mimi I'm okay. Yeah, mimi sina tatizo. Kwani mjukuu mimi ananiharibia nini?
kwa sababu wengine wanaitafsiri ya kwamba yani mpaka leo hii kwa yani umezeeka, umri ushaenda.
Sawa, it's fine. Hayo ni wao wanavyoona, utalazimisha waone vingine. Kama Paula yeye ameamua kuwa na mtoto, ni yeye, utamlazimisha au sio na mtoto au mimi nisio na mjukuu?
Jambo jema.
Hapana.
Kulifanya liwe sawa, kwa sababu tafsiri ya Paula kuwa na mtoto, wengine watasema kwa nini anapata mtoto labda nje ya ndoa na nini, kulifanya liwe sawa labda
Wao wanajuaje kama nje ya ndoa?
ina maana kwa lugha rahisi ameshaolewa tayari,
Wao wanajuaje? Sasa ndo wanakwambia, yani unajua vitu vingine hivyo ni vya familia, vitu hamvijui. Acheni tu mnavyoviona ndo mvione hivyo hivyo.
na baba wa mtoto ndo huyu huyu ambaye tunamuhisi au tunamuona kwamba ndo Marioo kama ndo anahusishwa, kwa sababu ndio yupo kwenye uhusiano naye, ndio iko hivyo ama haiko hivyo?
Nyinyi mnaonaje?
Kwani Majani anasemaje?
Kuhusu nini? Kwa nini simtafute mmuulize?
Kuhusiana na Omari ambaye
Kwa nini wewe usimpigie simu Majani? Kwa nini usimpigie simu?
tunamtafuta, sometimes anasema yuko busy.
Nikupe namba yake umpigie hapo.
Tumpige, hebu mpigie kupitia namba yake.
Ah, mpigie kwenye simu yako.
Okay, tuliona siku ya ilikuwa Valentine, tuliona Paula alikutana na babake na tunataka kujua ilikuwaje, labda kwa sababu hatukuona muda mrefu.
Yeah. Yeah.
Akutana na babake akapewa zawadi na kama hivyo.
Yeah, ilikuwa sawa tu, tulikuwa tupo tumeenda kuwatembelea.
Kwa sababu ilifika mwanzo
Lakini jamani tumekuja kuongelea Zanana hapo mimi I don't know.
Tumekuja
tumalizane nawe kabisa Kajala.
Kuhusu nini?
Haya maswali yetu ambayo
Tumekuja kuongelea Zanana.
Zanana healthy living.
Yaani ndio iliyotuleta hapa, amewaita nyinyi wote jamani. Kweli tunaanza kuongelea mambo ya mimba.
no, sio mimba, sio mimba tu.
Mara ya majani.
Mambo ya majani.
Kidogo kwa sababu tuna mama yake huko hapo bana.
Sawa, unajua tumetamani kukuuliza Kajala, wewe sio mzungumzaji na ni mmoja wa waigizaji ambao wako cool sana, hupendi kuongea ongea, hupendi kujibu kila hoja.
Yeah.
So tukipata chance kama hii ndio maana tunakuuliza. Na moja ya kitu hata ungetamani utujibu, tulivyoona ile video ya Abigail alivyoongea kuhusu mtoto wako, wewe kama mzazi ulipokeaje, ulijisikiaje na ulikuwa na comment gani hasa kwa mtu kama yeye na wengine ambao wanaongea negative kuhusu mwanao, sababu ukiachilia mbali ule ni mwanao.
Okay. Kwa kweli kwa hiyo no comment. I don't want to talk about it. Na nahisi mwenyewe Paula pia kutaka kuliongelea ndio maana amekaa kimya. Ila ikifika the right time ataongea.
Ikiwa inaendelea, kwa sababu nafikiri kuongea kwenu huenda ingekomesha au kuzuia kidogo, yasiwe yanaendelea kuwa mwanao asiwe anaendelea kuwa attacked na mitandao, yaani kuonyesha kwamba hupendi hicho kitu, labda wengine kingewazuia.
Unajua vitu vingine, kila kitu ukiwa unakiongelea ongelea, yani mimi nahisi haileti maana. Unajua mwache mtu afikirie anachofikiria. Mimi ni mtu ambaye napenda sana kukaa kimya. Na ukiniona siku nimeongea ujue ni hicho kitu kimenifika hivi. Lakini vitu vingine ambavyo mimi kwa sababu mtu mzima naweza nikavihandle. Lakini Paula yeye anakuwa hawezi. Kwa hiyo lakini nikimbembeleza nikimwambia hichi achana nacho, bahati nzuri ananisikia. Japo anasema umeniambia niachane nacho ila anakufa moyoni, lakini ataacha. Kwa hiyo vitu vingine tunaachana navyo tu. Kama mtu ameamua kuongea yeye ndo anavyohisi, unamwacha. Lakini kwa watu ambao wanatuzunguka na ambao wako wanatuelewa, wanajua ikoje. Kwa hiyo huwezi kubishana na kila mtu.
Sawa, sisi tunaamini Paula ni mtoto wa Kajala ambaye ni star, kwa ni mtoto wa star, ni mtoto wa producer mkubwa, kwa tunamhook.
Sasa wewe naomba nikuulize tu Vidox kitu kimoja. Wewe umeanza kumjua Paula kwa sababu ana date na wanaume?
Hapana, tunamjua kwa sababu yeye ni nyinyi, majina yenu ni makubwa.
Basi jibu unalo. Sasa utamjibu na kila mtu?
Okay.
Yeah.
So, it's make it feel bad kuona watu wengine wanamchukulia kama ni yuko tu hana chochote anachofanya.
Sio kwamba hana chochote anachofanya. Anavyo vitu vyake anavyofanya. Lakini mtu akiamua kumchukulia hivyo, mwache amchukulie hivyo. Lakini yeye mwenyewe anajua. Na sisi kama wazazi tutajisikia vibaya, yes. Na tulikuwa tunaongea na babake yeye hivyo alipanic na nini na nini, lakini kwa sababu ni maana nikakwambia vitu vingine tunaviacha. Yaani tumeamua kama mimi ndo nimeamua kuacha kabisa.
Mtu aongee chochote anachojisikia kuongea.
Hata kama anatembelea upepo labda kwenye hata
Mwache, si ndo ameona ndo sehemu yake ya kupita. Sasa utafanyaje?
uone anakuwa anakuharibia brandi.
Sasa utafanyaje video? Hata utasema muanze kupelekana polisi, sijui muanze kufanya nini, muone kama mnasumbuana.